Ndugu wananchi, tunapoimarisha sekta za uzalishaji na ukuaji wa uchumi, tunalenga kuimarisha ustawi wa watu. Nguvu kubwa iliwekwa kwenye kuimarisha huduma za afya nchini kwa kuajiri wataalamu, ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendea kazi. Mwaka huu wa 2023, serikali imeajiri jumla ya wataalamu 17,309 na ilitenga jumla ya shilingi bilioni 190.9 kwa ajili ya kununua dawa. Kwa upande wa vifaa tiba, tumeweka MRI 5 na CT scan 30 kati ya 32 katika vituo vya kutolea huduma katika mikoa 24 kati ya mikoa 26. Tumesambaza seti 123 za vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu na mashine 125 za mionzi, yaani ultrasound. Vile vile tumetoa mashine 140 za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama. Aidha, tumesambaza magari 369 ya kubebea wagonjwa na uratibu wa huduma za afya kote nchini. Nirejee wito wangu kwa wakurugenzi wa halmashauri, waganga wakuu wa wilaya na mikoa tulikopeleka vifaa hivi, wavitunze, na unapotokea uharibifu, ukarabati ufanywe na wataalamu ili viendelee kutusaidia. Pale tulipopeleka fedha za majengo, hakikisheni majengo yanajengwa kwa ubora unaotakiwa na vifaa husika vinawekwa kwa wakati. Ndugu wananchi, uwekezaji tunaofanya kwenye sekta hii unaleta matokeo. Kwa mfano, kuanzia mwezi Januari mpaka Novemba 2023, jumla ya wananchi 15,386 wamepata huduma za CT scan kwenye hospitali za rufaa za mikoa nchini au nchini kote, na hii imesaidia katika kuimarisha mfumo wa rufaa na huduma za uchunguzi kwa mikoa yote. Jumla ya wagonjwa 200 wamepimwa kipimo cha MRI katika hospitali za rufaa za kanda ya Mbeya, Chato na Mtwara. Hospitali hizi hazikuwahi kuwa na kipimo cha aina hii, hivyo uwepo wa mashine za MRI zimeleta ahueni ya gharama kwa wananchi wa kanda husika. Kwa upande wa matibabu ya kuchuja damu kwa wagonjwa sugu wa figo, yani dialysis, hospitali 11 za rufaa za mikoa zinatoa huduma kwa wagonjwa 438, na kabla ya hapo wagonjwa hao wangelazimika kufuata huduma hii kwenye ngazi za juu, kanda maalumu na taifa, na hivyo kuongeza gharama za matibabu zisizokuwa za moja kwa moja. Serikali itaendelea na uwekezaji wa huduma za afya za kibingwa ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za aina yoyote kulingana na uhitaji wake.